Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Ikiwa leo ni maadhimisho ya kwanza kabisa ya siku ya mpira wa kikapu duniani, wadau watoa maoni yao.
Nimefurahi kusikia Umoja wa Mataifa katika kukuza mchezo wa basketball. Ni hatua kubwa sana katika mchezo huu na nimefurahi sana kusikia hilo.
Na katika Jifunze Kiswahili hii leo tunabisha hodi kwenye Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Je, wajua tofauti ya habari kwa ufupi na muktasari wa habari? Basi ambatana nami hadi mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 21 ya mwezi Desemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya mpira wa kikapu duniani. Nami ni Assumpta Massoi ninakukaribisha kupata tuliokuandalia, ikiwemo mada kwa kina itakayomulika maadhimisho hayo ya kwanza kabisa ya siku ya mpira wa kikapu duniani. Lakini kwanza ni fursa yake Arnold Kayanda na habari kwa ufupi.
Asante Assumpta. Naanzia Gaza ambako mashirika ya Umoja wa Mataifa leo yameendelea kusisitiza wito wa usitishwaji mapigano, kwani hali inazidi kuwa mbaya kila uchao. Lile la afya duniani WHO limesema timu yake ilifanikiwa kufika katika hospitali ya Al Ahli Arab na Al Shifa Gaza kaskazini, na uharibifu walioshuhudia hauelezeki. Dr. Richard Peeperkorn akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo amesema wafanyakazi wetu wanakosa maneno ya kueleza hali mbaya zaidi inayowakabili wagonjwa na wahudumu wa afya waliobaki katika hospitali hizo.
Over 20,000 people killed in Gaza.
Zaidi ya watu 20,000 wameuawa hadi sasa, ikiwa ni takriban 1% ya watu wote wa Gaza.
This is actually almost 1% of the entire population.
Na shirika la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA na la mpango wa chakula duniani WFP yameonya kuhusu njaa inayowakabili watu wa Gaza, yakisema sasa masoko yote yakikaribia kusambaratika kabisa, watu wanalazimika kula mlo mmoja au kulala njaa, huku changamoto kubwa ikiwa ni ufikishaji wa misaada na watu wa kuisambaza. Takriban watu 300,000 wamefungasha virago na kukimbia katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Sudan wa Wad Madani kwenye jimbo la Al Jazira, kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM, kufuatia wimbi jipya la mapigano ambayo yametawanya maelfu ya watu ndani ya jimbo hilo. Karibu watu nusu milioni, wanawake, wanaume na watoto, walichukua hifadhi jimboni Al Jazira tangu kuanza kwa machafuko Sudani baina ya vikosi vya jeshi la serikali SAF na wapiganaji wanamgambo wa RSF mwezi Aprili mwaka huu. Mkuu wa IOM Amy Pope ameonya kwamba hili ni janga kubwa la kibinadamu na linadhihirisha haja ya haraka ya kusaka suluhu ya mzozo huu. Nimalizie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambako jana watu wapatao milioni 44 walijitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wawakilishi wa serikali za mitaa. Rais wa tume ya uchaguzi nchini humo Seni Denis Kadima amesema wale wote walioshindwa kupiga kura jana kwa sababu mbalimbali ikiwemo mvua, leo wamepiga kura zao na matokeo ya awali yameanza kubandikwa katika baadhi ya vituo, huku zoezi la kuhesabu kura likiendelea nchi nzima. Mwisho wa habari kwa ufupi, kwako Assumpta.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde hapo baadaye ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo tutaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and big business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina. Mwezi Agosti mwaka huu 2023, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kutangaza tarehe 21 mwezi Desemba kila mwaka kuwa siku ya mpira wa kikapu duniani. Hii ni kwa kutambua nafasi ya mchezo huu katika kuleta amani, maendeleo na ustawi wa jamii.
Kama michezo mingine ile, mpira wa kikapu unavuka mipaka yote, tamaduni na lugha. Ni kiunganishi kinachowaleta pamoja watu wa asili tofauti, kutangamana, kufahamiana na hatimaye kuchangia kudumisha amani. Ni kwa kutambua hilo basi, mwandishi wetu Thelma Mwadzaya ametaka kufahamu mapokeo ya siku hii, changamoto na nini kifanyike kusongesha fursa hii. Kwako Thelma.
Some of us that wameweka life yao kwa basket. In case hiyo kitu tutakuja tutakuwa sawa. Kila kitu chakula tutaweka plate kwa meza juu ya basket.
Ngor Matiang huyu ni raia wa Sudan Kusini ambaye aliingia Kenya mwaka 2012. Anajifunza kucheza mpira wa kikapu na mpaka sasa maisha yake yamebadilika kwa sababu ya mchezo huu.
Yani encourage tu ma players waweke bidii sana. Basketball ni life. Tumeona ma players wengi watu wametoka kwa bad background wako sawa. Maisha yamechange sana ni juu ya basket. Yani napata chakula juu ya basket. Kila kitu. Watu wengi wananipenda, nimeinteract na watu wengi ni juu ya basket.
Ni vivyo hivyo kwa mchezaji huyu wa kulipwa.
Naitwa Hasheem Thabeet kutoka Tanzania. Nimecheza basketball professional miaka kadhaa NBA na dunia nzima. Nimefurahi kusikia Umoja wa Mataifa katika kukuza mchezo wa basketball katika ustawi wa jamii ni hatua kubwa sana katika mchezo huu na nimefurahi sana kusikia hilo.
Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la mpira wa kikapu FIBA, takriban watu milioni 450 kote ulimwenguni wanacheza mchezo wa mpira wa kikapu. Barani Amerika na Ulaya ukiwa na tija zaidi kwenye uchumi wa taifa na pia kwa wachezaji na familia zao. Mwaka 2019 ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika ilizinduliwa na kwa sasa timu 12 kutoka mataifa kadhaa ya bara hilo zinashiriki kwenye mchezo huo wa malipo. Mpira wa kikapu huchezwa na watu kutokea matabaka mbalimbali na majina makubwa kama Michael Jordan, Magic Johnson, Kareem Abdul-Jabbar, Larry Bird, marehemu Kobe Bryant, LeBron James, Steph Curry yanaupa umaarufu mkubwa. Okwot Majuok ambaye naye pia anatokea Sudan Kusini anakiri kuwa mpira wa kikapu umewapa watu wa nchi yake nafasi ya kubadili maisha.
Mpira wa kikapu ni mchezo muhimu. Familia yangu yote inacheza mpira wa kikapu. Hata babangu alicheza mpira wa kikapu. Sisi raia wa Sudan Kusini wengi tu tunapenda kushiriki kwenye NBA kama vile Manute Bol, Luol Deng, wengi wanacheza huko. Kwa hiyo tunapenda mpira wa kikapu.
Hashim Thabit akamulika changamoto nchini Tanzania na nini kifanyike.
Mimi nikiwa kama Mtanzania ningependa mchezo wa basketball uwe mkubwa zaidi nyumbani, kwa sababu mimi kama mimi umenisaidia kujijenga kimaisha kama mimi na pia kama kijana na pia katika jamii yangu imesaidia hivyo. Kwa hiyo ili mchezo wa basketball uweze kuwa mkubwa Tanzania, ningependelea kwa sababu sasa hivi naona kama hakuna michezo mashuleni. Kama wangeweza kurudisha michezo mashuleni ingesaidia kukuza mchezo wa basketball.
Hapa nchini Kenya mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, chama cha mpira wa kikapu cha Marekani NBA kilitiliana saini na Wizara ya Michezo makubaliano ya kufungua ofisi yake kwenye mji mkuu wa Nairobi. Ofisi hiyo ni ya tano ya NBA barani Afrika, kwani nyingine ziko Misri, Senegal, Afrika Kusini na Nigeria. NBA inasimamia ligi inayozileta pamoja timu 30 nchini Marekani. Je, hatua hii imepokewa vipi? Julius Esogo ni mchezaji wa mpira wa kikapu wa timu ya Lang'ata Barracks jijini Nairobi na anaamini italeta tija.
Nilihisi vizuri kuwa talanta yangu inaweza kuwa nurtured, niende hata nchi zingine nionyeshane hii talanta. Mtoto kitu yenye mtu wa street anaweza feel inaweza enda international. Unajua street saa zingine wanga tumetupwa. Itakuwa vizuri sana kuspread sasa.
Chini ya makubaliano ya NBA na Kenya, vipaji vitapata nafasi kukuzwa kupitia mpango wa Talanta Hela. Mipango pia ipo ya kuunda miundombinu ya kufanikisha mchezo wa mpira wa kikapu, kuwapatia mafunzo makocha na ujenzi wa uwanja maalum wa kufanyia mashindano. Kwa upande wake, ajenda ya 2030 ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa inaitambua michezo kama kiungo muhimu cha ustawi wa jamii. Julius Esogo amecheza mpira wa kikapu kwa miaka 20 na anaamini kuwa hatua ya Umoja wa Mataifa kutenga siku maalum itakuwa na manufaa.
Mimi nasikia mzuri sana. As in, si mimi kwanza kabla sija join timu kubwa nilikuwa nachezea Obama Feba vile nimesema tu kuwa na rimu.
Tulikuwa na coach, tulikuwa tunatrainia kwa makasuku, naekewa kasuku na score, na wengine wakiwa na rim. Si tulitamani sasa. Hata mi hata hapa ndio wanga inanipea motisha sana.
Mpira wa kikapu una uwezo wa kuleta uwiano na ushirikiano katika sekta mbalimbali za maisha na pia kuwapa nafasi washiriki kutazamana kwanza kama binadamu kisha wachezaji. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina. Bila shaka wadau wa mpira wa kikapu watatumia vema fursa hii. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo ukumbini wake mtaalamu wetu Onni Sigalla, mhariri mwandamizi huyu wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anafafanua tofauti ya maneno mawili.
Habari kwa ufupi na muktasari wa habari. Habari kwa ufupi ni pale ambapo unapata taarifa kwa hali ya ufupisho uliokithiri ambao haujalenga katika kulielezea jambo kwa kina, na hapo mtu anasubiri apewe habari sasa kwa kina. Lakini pia tuna muktasari wa habari. Ni habari iliyo kamili lakini iliyofupishwa sana kiasi kwamba hata usipoelekezwa zaidi unaweza kuwa na taarifa ambayo ulikuwa unakusudia kupewa au kuijua baada ya kuelezwa muktasari.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Basi nami sina budi kuishia hapa, kwani wahenga walinena kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.